Yaani wewe hivi nafsi haikusuti wewe kwamba mimi damu yangu huko inaishi vipi au inaendeleaje? Hata simu ya bahati mbaya kwamba mwanamke wa watoto mpe hata simu moja niongee naye. Hivi unajua watoto ni kiasi gani wananisumbua kuulizia wewe mwanaume? Hivi nawajibu nini mimi? Nawaambia kazini, baba kazini harudi. Ulikuwa urudi kazini wewe? Ndo kawaida yako hiyo? Abduli, kisa pesa wewe kweli wewe kunikimbia mimi wewe. Hivi ukumbuki tulikotokea mimi na wewe? Eh? Kwenu nawapigia simu, hamna anachonielewesha. Ndugu zako mara ananiambia hivi, marafiki zako kila mtu ananiambia la kwake. Abdul, hivi kweli?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kaka, samahani, naomba nikuulize tena. Hatuigizi hapa, tupo serious. Na haya ni maisha ya watu. Umemzalisha udada na watoto wako, unamuacha, unamkimbia, unaenda kula starehe. Brother, unashindwa kuwa na huruma. Kama umeshindwa kumuonea huruma yeye, unashindwa kuwa na huruma na watoto. Mama Faisal, huyu ndo Abdul, si ndio?
Ndo yeye mume wangu huyu, ndo yeye Abduli.
Na ana muda gani ametoroka nyumbani?
Anakaa miezi miwili na saa hizi.
Ukipiga simu,
Simu yangu apokei, meseji ajibu.
Abduli, una kipi cha kusema bro?
Basi kwa nini?
Kuwa muwazi tu kama unamfahamu au la. Kikubwa najua unamfahamu, ila sema mwenyewe kwa mdomo wako unamfahamu. Mbona ulimi unakuwa mzito kuongea? Wewe si unamfahamu na anakukana eti akujua.
Wewe Abduli, mimi unijui? Abduli, mimi unijui wewe? Mimi na wewe tujafunga ndoa? Wewe si ndio babakao au sio wewe? Unacheza na akili yangu. Kwa hiyo mimi unijui leo hii mbele za umati wa watu mimi unijui, si ndio? Wewe unijui wewe?
Kwa hiyo baby, yani hiki ndo
Baby nani sasa kati ya hawa? Maana umeita kwa hiyo baby, kwa hiyo baby wako yupi hapa?
mimi naomba niondoke baza.
Uondoke sasa brother, tupo hapa kwenye kudiscuss issue za familia yako.
Tunadiscuss nini? Tunadiscuss nini baza?
Tuna discuss kuhusiana na familia yako brother, watoto wanapata shida, eh? Alafu wewe upo huko una enjoy, mwanamke anapata shida huku na kule. Hebu jaribu kuwa na roho ya huruma brother.
Yaani wewe ina maana kisa pesa Abduli, tamaa zimekushika wewe mwanaume kiasi kwamba kwangu umeama. Kumbuka ya kwanza mimi na wewe hatujaanzia hapa. Kumbuka mimi na wewe tumeanzia chini. Nimekukuta kwenye magari ya Mbande Kisee, si ndio wewe? Wewe nilikuta hivyo wewe. Sasa hivi mpaka gari unajua kuendesha, si ndio? Yaani wewe.
Ngoja kwanza. Wewe unataka uondoke uende wapi? Yaani ukitoka hapo unaondoka unaenda wapi?
Anasema nataka kuondoka.
Hapa unatakiwa useme ukweli. Huyu ni nani? Na je, ni mmefunga ndoa kweli na mna watoto naye wawili au vipi? Mbona unafumba fumba unataka kuondoka uende wapi?
Kaka, unamjua mjui?
Namjua.
Ni kweli mke wako au la?
Ni mke wangu ndio.
Sawa. Nashukuru kwa hilo, as long as umekubali kwamba ni mke wako. Man to man talk kaka. Ilikuwaje sasa kaka? Naomba usaidie peni yangu, samahani. Samahani. Ilikuwaje sasa kaka kiume ukaiacha familia yako ukakimbia unaenda kuishi Oysterbay, watoto wanapata shida kule Chamazi? Kwa nini kaka? Yaani kipi ambacho kilikusukuma mpaka ukafanya kitu cha namna hiyo?
Unajua baza, haya ni maisha ujue. Naelewa. Afu na sisi wanaume tunapitia vitu vingi. Sio, unanielewa?
Na sasa kuwa muwazi, ukiongea nusu nusu mimi nakuwa sikuelewi. Ongea mke wako akusikie, ongea pia mpenzi wako kule akusikie, ambaye bado sio mke wako, ni mke mtarajiwa
Mimi nikiri kwamba huyu kweli ni mke wangu. Naelewa. Na ndio.
wa ndoa kabisa. Na ni kweli alikukuta wewe ni mpiga debe,
Ni ukweli ndio.
mkaanza tangu chini kwenye maisha.
Kweli.
Sasa kwa nini ulimkimbia kaka?
Kama nilivyokuambia bro, ni katika hali ya utafutaji tu.
Kwa utafutaji ni unatafuta kupitia kuuza penzi au?
Sema hapo
Mimi naomba tu mambo tuweke sawa. Unaelewa?
Sawa, hiyo huo ndo wanaume sasa. Sawa, tunawekaje sawa? Tunafanyaje? Ikiwa tayari mke wako umemtelekeza miezi karibu miwili, ulimkimbia, unaenda kuishi kwa mpenzi wako mwingine, watoto wanapata shida, chakula shida, mpaka hivyo afanye sijui shughuli za hapa na pale. Tunawekaje sawa?
tena, hata damu yao, yaani wewe hivi nafsi haikusuti wewe kwamba mimi damu yangu huko inaishi vipi au inaendeleaje? Hata simu ya bahati mbaya kwamba mwanamke wa watoto mpe hata simu moja niongee naye. Hivi unajua watoto ni kiasi gani wananisumbua kuulizia wewe mwanaume? Hivi nawajibu nini mimi? Nawaambia kazini, baba kazini harudi. Ulikuwa urudi kazini wewe? Ndo kawaida yako hiyo? Abduli, kisa pesa wewe kweli wewe kunikimbia mimi wewe. Hivi ukumbuki tulikotokea mimi na wewe? Eh? Kwenu nawapigia simu, hamna anachonielewesha. Ndugu zako mara ananiambia hivi, marafiki zako kila mtu ananiambia la kwake. Abdul, hivi kweli?
Abduli, tunafanyaje kaka? Jambo lilishatokea hivi kiume, tunafanyaje? Tushakosea.
Mke wangu. Mimi naomba tunaombe msamaha mke wangu.
Kwa maana yake ukishamwomba msamaha inakuwaje? Kumbuka pia yule mama muda wake na vile mweke wazi, kama ulikuwa mpendi kwa ajili ya kitu fulani weka wazi. Au kama kuna chochote unahisi kinaweza kufanyika weka wazi.
Ndio.
Au mama wewe una lipi la kusema kwenye hili? Ameshakiri huyu ni mke wake na anamtambua vizuri. Wewe una lipi kwenye hili? Una lipi la kusema mama yangu?
Yeye aweke wazi tu. Sawa? Yaani hapa hakuna kuficha chochote. Ulikuja kwangu kwa maslahi eh? Na ni yani kweli Abduli kweli eh? Na hebu sema tu, sema.
Sawa mama, wewe mama, sawa. Alikwambia ana umri gani huyu mama?
Mimi naambia miaka 28.
Brother. Hapo umekuja nilikuuliza ukasema una umri gani?
28.
Dada, huyu ana umri gani Abduli? Umri wake halisia.
Ina maana mpaka umri umeongopa wewe mwanaume. Wewe una miaka 24 wewe. We Abduli, muogope Mungu wako we mwanaume. Wewe una miaka 24. Haya 28 umeitolea wapi? Kisa umuogope mama mdogo?
Wewe una umri gani brother? Wewe mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako una umri gani?
Miaka 24.
Ana miaka 24 mama, ndio umri wake. Huo mwingine ni wa kwenye gazeti. Tunafanyaje kaka sasa? Tulimalize hili jambo. Watoto wanapata shida kaka, wanahangaika na baba upo. Utapata dhambi.
Mimi niko tayari kurudi nyumbani ila kiukweli yani
Ni kweli nyumbani uliondoka.
ndio niondoka kweli.
Sasa kwa nini uliondoka bila kuacha hata mazingira ya watu kujua wanaishi vipi? Au wale sio watoto wako?
Ni wanangu.
Sasa shida iko wapi kaka? Au yani maisha ya dunia ndio yanakusaulisha wanao?
Yaani huyu amekosa akili eh? Ameshindwa kula na kipofu. Huyu ungekuwa unamtumia matumizi asingefika hapa.
Ungekuwa unampa tu matumizi.
Huenda ungemaliza yani yale mambo yote tulikuwa tumepanga yangekamilika. Ah,
Kwa hiyo kuna mambo ambayo ulipanga naye mama, si ndio?
ungeniacha pabaya Abduli wewe.
Kwa
Ukazani umenikomesha eh?
tunafanyaje kaka?
Mimi kama nilivyokuambia, mimi ni mtoto wa Kiislamu, naelewa, na dini inaruhusu. Mimi
Yani dini inaruhusu kwa yani kwa vipi? Hebu nieleze vizuri. Mbona kama sijakuelewa hivi.
Yeah.
niko tayari pia kumuoa naye pia.
Yani umuoe naye pia kama
Mke wa pili.
unataka umuoe mke wa pili.
Ndio.
Kwa upo tayari nyumbani kurudi, lakini umuoe mama pale kama mke wa pili.
Ndio.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.